We are saying, can everyone be responsible?
Udhaifu wa kifedha, viwango vya umaskini na ukosefu wa elimu vimehusishwa na ongezeko la mauaji ya wanawake nchini. Naibu Gavana wa Kajiado Martin Mushisho amesema kuwa wanawake wengi wanakuwa katika hatari mkononi mwa watekelezaji wa dhuluma kutokana na kushindwa kujikinga. Akizungumza wakati wa chakula cha jioni kilichopangwa chini ya shirika la Women in Safety Excellence WISE, naibu gavana huyo alisema kwamba desturi za kijamii zilizopitwa na wakati zimewafanya wanawake wengi kuwa walengwa wa unyanyasaji. Monica Kimeu, katibu mkuu wa WISE, aliyewakumbusha wanawake kuhusu jukumu la binafsi katika kuhakikisha usalama wao.
Financial instability is another situation that we need to be aware of. Poverty levels makes our women so vulnerable to such. Illiteracy is another cause.
All women who are out there, you have a responsibility to your safety. You have to take it upon yourself to actually look at the dynamics of where you're going, who you're talking to, so that you're not a soft target. And this gala dinner is supposed to send out that message that we need to focus from preventive perspective. Yeah, we cannot be waiting for every time we are reacting and people are dying. Can we be able to be proactive in understanding that security starts with us as women?
When men want to humiliate each other in war situations, they do the kinds of things that we have seen in situations of violence. Doesn't matter whether the violence is restricted within national frontiers or it bursts across national frontiers.
Visa 800 vya dhuluma za